Mwezi Machi umekuwa ni mwezi wa kukumbukwa na wa kihistoria katika mradi huu, kwani ni mengi yamejiri na mengi utajionea kupitia video hii fupi ionyeshayo maendeleo ya mradi huu. Ujenzi wa barabara hii ya juu unakwenda vizuri sana, na kupitia barabara hizi ndiyo picha halisi ya barabara za juu inaanza kuonekana kwa sasa, kwani kazi zilizosalia mpaka barabara hii kukamilika ni chache. Wataalamu wanahakikisha sehemu za maungio zinaunganishwa vizuri kwa kuwekwa reli zinazochomelewa na kusimikwa kwa ustadi mkubwa. Tukiigeukia barabara ya Nelson Mandela kuelekea Sam Nujoma, huku nako ujenzi wa daraja unaendelea kwa kasi kubwa. Wataalamu wanahakikisha wanatengeneza mihimili kwa weledi mkubwa ili kuhakikisha barabara za juu zinapitika kwa urahisi bila wasiwasi, hasa katika sehemu kama hii muhimu. Ujenzi wa mihimili ya kushika barabara za juu ungali ukiendelea, na hapa usafi na utengenezaji unaendelea. Kuna utofauti mkubwa unaoonekana hapa, ambapo katika barabara ya Morogoro Kimara tulishuhudia kreni zikipandisha mihimili ya zege, ila kwa barabara ya Nelson Mandela, gantry ambao ni mtambo maalum unaotumia teknolojia ya kisasa unawekwa ili kuongeza kasi na ufanisi mkubwa wa usimikaji mihimili.
Kama mnavyoona, uwekaji wa mihimili ya zege unaendelea. Tumeanza muda mrefu kidogo, na tokea tulipoanza mpaka sasa hivi tumeshaweka beam zaidi ya 100 na kitu. Tumeshaweka spani 9. Hii spani tunayoweka leo ni spani ya 10. Tukikamilisha hii spani ya 10, jumla tutakuwa tumeweka beam 110. Kwa hiyo kwenye hii spani ya 10 ambayo tunaweka sasa hivi kuna utofauti kidogo na spani za nyuma. Ni wakati tumeanza uwekaji wa mihimili ya zege katika flyover ya Nelson Mandela na Sam Nujoma, tuliweka spani ya kwanza mpaka ya 9. Wakati tunaweka spani ya kwanza mpaka ya 9, usafirishaji wa beam pamoja na uwekaji wa beam, usafirishaji tulikuwa tunazitoa secondary yard kuzileta site. Usumbufu ulikuwa ni kidogo sana kwa sababu secondary yard iko upande wa pili wa barabara. Kwa hiyo wakati tunaitoa beam upande wa pili wa barabara, ilibidi tuzuie gari kwa muda wa dakika 3, na uzuiaji huu wa gari ulikuwa unafanyika kwa chini ya usalama wa maaskari matrafiki. Na baada ya kuzuia dakika 3, beam ikisha cross barabara, ikishaingia eneo la site, gari zinaruhusiwa kutembea. Kwa hiyo baada ya hapo hapakuwa na uzuiaji wa magari wa aina yoyote kuanzia spani ya kwanza mpaka spani ya 9. Nikisema spani ninamaanisha ni kati ya nguzo moja na nguzo nyingine ya daraja, ndio spani, kwa sababu hizi beam tunaziweka kati ya nguzo moja na nguzo nyingine, ndio inalala pale beam. Kwa hiyo katika kila spani kuna beam 11. Kwa hiyo kuanzia spani ya kwanza mpaka spani ya 9 tumeweka beam 99. Hii spani ya 10 ambayo tunaweka sasa hivi kidogo ina mabadiliko kwa sababu ndio spani ambayo gari zinapita kwenye roundabout. Yaani hiyo spani juu yake tunaweka beam, lakini chini kuna njia 2.5 mpaka 3 ambazo zinaruhusu gari kuzunguka kwenye roundabout. Lakini hii kwetu pia si tatizo sana kwa sababu tulishalifikiria hili jambo kabla. Kwa hiyo tulishaandaa plani madhubuti ya kutuwezesha kuendelea na kazi na kuruhusu gari ziendelee kupita bila usumbufu wa aina yoyote.
Kwa Upande wa Access Road simu 2000 nako mambo yamepamba moto. Matengenezo makubwa yanaendelea hapa kama unavyojionea. Kila mwanzo wa mwezi kikao cha wataalamu hukutana, ambapo hutembelea mradi kujiridhisha, kisha kukaa kuchambua, kutoa tathmini juu ya kile kinachoendelea katika mradi. Mwezi huu wanamradi wakapata ugeni mkubwa wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambao kwa hakika ulileta matumaini na faraja kubwa, kwani Mheshimiwa Rais alipata kuzuru sehemu za mradi na kupewa maelezo machache juu ya mradi ulipofikia, naye akaridhishwa na maendeleo ya mradi.
Sehemu hii tulipo imekwisha kamilika hapa. Mabasi ya mwendo kasi yanaweza kupita eneo hili, yanatumia hapa, yakifika pale mbele yana separate, yale yanakwenda upande wa huku yanakwenda, yale yanakuja upande wa huku yanakuja. Lakini BRT na magari ya kawaida yatakuwa yanapita hapa juu, yanatoka Morogoro kwenda mjini. Wale wanaotoka Sam Nujoma wanakwenda Mandela, hao ndio watapita hii hapa ya juu, ambayo hii hapa zimebaki spani 13 ili tuweke kabisa iwe nayo kama hii. Sasa hivi kwa yote ni kama 70%. Hapa tunajenga depot kwa ajili ya magari ya BRT. Sasa hiyo 70% ni kwa sababu hii hapa bado, hii hapa ni kama kilomita 1 mpaka hapa. Bilioni 229.
Nimefurahi, kazi ni nzuri, kazi ni nzuri. Tulikuwa tunapita pale tunaangalia daraja la Mfugale ni cha mtoto, hapa ndio penyewe. Nasema uongo ndugu zangu? Kwa hiyo watani zangu Wazalamu, sasa mtakuwa mnakuja kufungia ndoa hapa. Kwa hiyo napenda niseme kwa dhati, nawapongeza contractor, nawapongeza TANROADS, napongeza pia wizara na wananchi wote wanaoshiriki katika ujenzi wa daraja hili. Daraja hili thamani yake ni zaidi ya bilioni 230 zimetolewa na ninyi wa Tanzania. Hongereni sana wa Tanzania. Siku zinazokuja za usoni hapatakuwa tena na msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Hiyo ndiyo Tanzania mpya ninayoitaka. Hiyo ndiyo Tanzania ya kileo. Tunataka Dar es Salaam na miji mingine ya Tanzania iwe kama Ulaya. Tanzania oye! Kwa hiyo nimewapongeza contractor, nimewapongeza TANROADS, nimewapongeza wizara. Ni matumaini yangu kwamba kazi hii wataimaliza mapema. Wameniambia wako 75%. Wanaunganisha pale, alafu wataendelea kuunganisha kule, baadaye wanamaliza. Nataka wakazane wafanye kazi usiku na mchana. Sisi tunataka barabara. Maneno maneno hapana. Ndio maana leo nimewavamia, wanisamehe tu, lakini ilibidi nivamie nijue maendeleo ya kazi.
Lakini wiki chache kabla ya Mheshimiwa Rais kuzuru katika mradi huu, wanamradi pia walipata ugeni toka kwa kamati ya miundombinu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao nao walifurahishwa na maendeleo ya mradi.
Kamati ya Bunge imeridhishwa na kazi ambayo inafanywa. Tunaipongeza serikali, tunaipongeza wizara, tunaipongeza TANROADS kwa usimamizi mzuri wa kazi zinazofanywa. Serikali ilipotoa shilingi bilioni 229, Bunge liliidhinisha, na uhalisia ambao tumeukuta, tumeona kazi inaenda vizuri na tuna mategemeo kwamba kazi hii itawanufaisha Watanzania. Tumefarijika, miundombinu ambayo imejengwa ni mizuri, kazi ambazo zinafanyika kwa hatua ambayo imefikia kwa sasa ni nzuri sana.
Dhamira ya serikali kama mnavyojua ni kuongeza ubora wa huduma za miundombinu ikiwemo barabara, kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Na mimi nihakikishe tu kupitia fedha tunazozishwa na Bunge, Huko mbele ya safari kwa mipango ambayo hii inakamilishwa na yuko mingine itakayokuja, kwa sababu mlimsikia mtendaji mkuu anazungumza kwamba yako maeneo 8 ambayo tumetambua pia tutaenda kuyapa huduma inayofanana na hii kwa lengo hiyo leo kwamba ili sasa tuweze kuondoa kabisa msongamano katika jiji la Dar es Salaam.
Tumeuangalia mradi, tumeridhishwa na kazi kubwa iliyofanywa na serikali, lakini wizara kwa ujumla pamoja na TANROADS. Tumejaribu kuuliza kuhusu msongamano, wametuambia kwamba ukipita juu sasa msongamano utakuwa ni zero, ina maana hakuna tena msongamano. Tumejaribu kuuliza, je, hali hiyo ya msongamano itarudia baada ya muda gani? Tunaambiwa ni baada ya miaka 50 ijayo. Kama uchumi wetu utaenda hivi na kuendelea na kuendelea, basi baada ya miaka 50 ndio walau tunaweza tukapata tena msongamano. Kwa hiyo ni kizazi kijacho.
Chama cha wakandarasi wazawa ACCT nao walipata nafasi ya kutembelea mradi huu na kujionea matumizi makubwa ya teknolojia, ambapo kwa hakika walijifunza mengi kupitia mradi huu mkubwa wa barabara za juu kuwahi kutokea nchini Tanzania.
Nimefurahi kuona kwa kupitia mradi huu kuna wakandarasi wazawa ambao wameshiriki na wengine pia ni wanachama wetu. Kwa hiyo tunafurahi kuona kwamba miradi inafanyika na wazawa wanashiriki, ambapo wazawa wakishiriki bado pesa inarudi nchini, lakini wakiwepo wageni peke yao pesa ya nchi inaenda nje.
Kitu kipi ambacho unasema nimejifunza? Mimi nilikuwa najua huu mradi unafanywa na contractor kutoka China moja kwa moja, lakini baada ya kupata brief na kufika site nimeona kwamba asilimia kubwa ya kazi wanafanya Watanzania. Hicho ni kitu ambacho kama sisi wakandarasi kinatupa nguvu na kinatupa future ya baadaye kwamba miradi kama hii itekelezwe hata na Watanzania.
Madereva wa magari yote yanayopita katika barabara hii pamoja na bodaboda ni moja ya wadau wakubwa wa mradi huu, nao wana haya ya kuzungumza.
Kuna mabadiliko ambayo nimeyaona au kuna manufaa naweza kusema nimeyapata kutokana na huu mradi wa hili daraja, kwa sababu kwanza mazingira yamebadilika ghafla. Kwa hiyo kwa sababu ya jiografia ya hapa kubadilika na nini, watu wengi wanakuwa kama vile wanasahau sehemu ya kufikia na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inakuwa inanirahisishia mimi kama dereva wa bodaboda wa eneo hili kwamba mtu anakuja sababu anakuwa amepotea kwa sababu ya mazingira kubadilika na nini, anakuja mwingine kuuliza, na wakati mwingine na lazimika yeye kuchukua usafiri wangu.
Barabara itakapokamilika tutakuwa tunaenda vizuri, kutakuwa mna foleni, kwa sababu siku za nyuma kulikuwa na changamoto, foleni ilikuwa ni kubwa sana, lakini barabara itakapoisha tutakuwa na unafuu mkubwa sana na usalama mzuri zaidi. Kwa kweli tunamshukuru sana rais wetu, Mungu azidi kumjalia, azidi kuendelea kufanya mengi na zaidi ya mengi.
Wafanyabiashara nao hawajaachwa nyuma katika mradi huu, wanatembea kifua mbele wakinufaika na matunda wapatayo kupitia mradi huu.
Kwa mradi huu tunafaidika kupitia kwa wafanyakazi wanaofanya kazi humu, kwa kuja kula chakula hapa nyuma yangu hapo, endapo wanakuja kula wanakunywa soda, maji na vinginevyo. Kwa hiyo tunafaidika nao. Tunampongeza sana Mzee Magufuli kwa kazi aliyoifanya, kwa kweli imeridhisha. Hatuzioni kama kuna rais mwingine atakuja kufanya aliyofanya Bwana Magufuli.
Huu mradi ni mzuri sababu tunafaidika kweli, na mimi kwa kweli naona umenisaidia kwa kufanya hii biashara, nimenufaika, nawasomesha watoto wangu, napata hela ya kula watoto wangu na mimi mwenyewe hela ya mavazi. Mimi mwenyewe namshukuru sana Rais.
Watembea kwa miguu nao ni wadau muhimu wa barabara hizi. Usalama wao ni muhimu pia, hivyo ni furaha kwao wanapoona maendeleo mazuri ya mradi huu.
Nimeona tofauti kwamba spidi inayokwenda ni kubwa zaidi, kwa sababu hii teknolojia inayotumika hapa sijawahi kuona kwamba kuna zile kitu kule juu zimewekwa zinavuta zile daraja swini zinapangwa. Kwa kweli kitu ambacho sijaona. Kwa hiyo inaonyesha kwamba spidi ya kazi ni kubwa kiasi gani. Sisi tunawashukuru serikali, tunawashukuru kampuni kwa kutufanyia hii shughuli haraka iwezekanavyo ili tuondokane na tatizo hili ambalo tumekumbana nalo kwa miaka mingi.
Kiusalama tunashukuru wametuwekea sehemu za kuvukia salama. Pia tunashukuru wameweka vizuizi kwa ajili ya vitu vinavyoanguka juu, wanaojenga juu, kama vitu vinavyoanguka kama miti, kama chuma, misumari yoyote. Pia tunashukuru uongozi wa serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais wetu John Pombe Magufuli kwa kutujengea barabara za juu. Tunaamini kwamba barabara ikiisha hapa foleni itakuwa hamna, biashara zitaendelea kama kawaida, watu watawahi kwenye majukumu yao.
Salama.
Naam, hali ni shwari, kazi inapamba moto. Mpaka wakati mwingine, alamsik.
Hapa kazi tu, hapa kazi tu.
Kufanya maamuzi sahihi na makini kwa wakati sahihi kunatupa uwezo wa kujiamini na kutenda mema kwa wakati sahihi. Uwezo wa kufanya maamuzi sahihi upo ndani yetu. Uwezo huu utatoa matokeo sahihi, na haya ndiyo matokeo chanya.